Maelfu ya wafungwa wamekuwa huru baada ya magenge kuvamia jela na kuachia huru, wakiongozwa na kiongozi wa genge la kihalifu ambaye anamtishia waziri mkuu wazi wazi. Mmoja wa wapinzani wakuu na waziri mkuu Henry Jimmy Chérizier, afisa wa zamani wa polisi ambaye amekuwa kiongozi wa genge baada ya kutimuliwa na jeshi la polisi. Matukio yanayoendelea nchini Haiti yanawashtua hata wale wanaofuatilia kuongezeka kwa makundi yenye silaha nchini humo katika miaka ya hivi karibuni. Makundi yenye silaha kwa muda mrefu yamekuwa yakihusika na umwagaji damu katika historia ya Haiti. Haijulikani kwa sasa waziri mkuu Henry yuko wapi, wakati huu maelfu ya wafungwa yakitoroka gerezani na kiongozi mwenye nguvu wa G9 akitoa wito wazi wazi kumtaka achie ngazi. Uwezekano wa waziri mkuu kurudisha tena utawala wa sheria umezidi kuwa mgumu.